Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, mzee wa salute, mzee wa misaluti, na leo kaipiga mingi mingi. Nitamuuliza leo amepiga saluti ngapi, maana leo heshima imetawala zaidi, mambo ya kiserikali, lakini pia mambo ya ladha kubwa kwa upande wa Simba Sports Club. 2-0 ndio bao ambazo leo wameweza kuziandika Simba dhidi ya Power Dynamo kule nchini Zambia.
Yes.
Mimi nazungumza na wewe nikizungumza na mwenyeji wa tamasha hili la leo, lakini nikizungumza na bingwa wa leo.
Yes, naongezea bingwa mtarajiwa wa NBC Premier League 2023.
Bingwa mtarajiwa NBC Premier League 2023. Sio bingwa mtarajiwa ngapi?
Mark my word, Kupitia PMTV kipande hichi, mark my word, kipande hichi naombeni tafadhalini sana, kitunzeni, kitunzeni.
Tunaisevu ndio
Simba Sports Club ndiyo bingwa 2023 NBC Premier League Azam Sport Federation msimu huu na klabu bingwa nusu fainali.
kombe linarudi mama. Sasa hivi sio robo,
Msimu uliopita kuna vitu ambavyo vilivyonifelisha rotation ya kikosi. Kwa hiyo tukaona sasa hivi tayari nimeshafanya nini? Nimefeli. Tunafanyaje? Wake up call ambayo tuliofanya ni kusajili wachezaji, na si wachezaji tu, wachezaji bora. Ndio maana umeona sajili ambazo leo magoli ambayo yaliyofungwa ni sajili ambazo tumezozisajili.
sio watu
Na iliyonifurahisha zaidi ni ile ya shwa airport.
ile.
Watu tukambeba moja kwa moja, watu wakasema tuone atafanya nini. Sasa hapa hizi ni mvua za rasharasha. Kwa hiyo tunasema Simba hii washa wifi na usizime data.
Wanasema wizi hauna faida siku zote, na mwizi, na siku za mwizi ni 40.
Yes.
Bwana mzee saluti, wizi wako utakamatwa siku moja.
Unajua katika nani, kwa mfano uongo ni dhambi. Lakini kuna uongo mwingine ambao huwezi ukapata dhambi. Uongo gani? Ule ambao unaleta uongo kwa ajili ya kuwapatanisha watu. Kwa hiyo yule tumemuiba ili watu wajifunze. Umeshapitia peji ya msemaji wao amechosema hapa katikati hapa dakika chache.
Alisemaje?
Hujaona? Basi utapitia. Amesema sisi tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa hawa jamaa.
Alikubali mwenyewe.
Kumbe hujapitia sasa hivi.
Mengi anayasema bwana.
Utaingia kwenye Twitter yake, amesema kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa hawa jamaa. Kujifunza nini? Tunaanza kwenye matamasha kama haya, bila shaka siku 11 kabla ya tukio sold out VIPA na Platinum, haijawahi kutokea, never happen. Full house siku 2 kabla ya tukio. Hii inaonyesha watu wameipokea vizuri Simba yao, na hii inaonyesha ni kwa sababu watu wamesajiliwa usajili mzuri. Binafsi nimeona game kipindi cha kwanza Simba Sports Club walicheza 4-4-2. Mchezo ulikuwa ni mzuri. Mchezaji alionivutia sana katika kipindi cha kwanza alikuwa ni Willy Essomba Onana, na bado atafunga sana.
Unaona.
Huyu alinivutia sana. Bila shaka unaweza ukampongeza na mpinzani. Mpinzani kuna mchezaji fulani alikuwa amevaa jezi namba 7, amevaa kama full neck.
Max.
Mchezaji mzuri. So Max Nzengeli.
Nani yupo?
Kuna mchezaji alikuwa amevaa namba 7 katika nani yao hii hawa Power Dynamo alikuwa amevaa namba 7.
Okay. Umeniambia mpinzani nikadhani ni mtani.
Hapana, mpinzani katika hao wapinzani tulikuwa tunacheza nao alikuwa amevaa pull neck, kacheza vizuri sana, amevaa jezi namba 7.
Okay.
Na yule nitaenda kuangalia profile yake, biography yake, nijue je, anafaa kuchezea Simba au atupumzishe kwanza, nitaenda kuangalia. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa wazi, unaonekana kabisa yule ana mazoezi, yule bado, yule tumpe muda, yule ndio hivyo. Kipindi cha pili mchezaji alionifurahisha sana Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia ile airport iliyomnyakua pap imelipa.
Imeleta matunda.
Lakini katika mpira au sio mpira tu, katika maisha kuna siku nzuri kazini na siku mbaya kazini. Leo kuna wachezaji wawili ambao hawakuwa na siku nzuri kazini, yaani beyond your expectation, unavyotarajia halafu hakupi unachotarajia. Wa kwanza alikuwa ni Saido Ntibazonkiza, hakuwa sana kwenye form, kila akidribble mahali nani pasi anapoteza. Hiyo huyo ni wa kwanza. Bado kwa leo kwangu mimi binafsi, tofautisheni Misimamo ya watu wengi na msimamo wangu binafsi, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi unaoonekana. Kwa hiyo mimi natoa maoni yangu kwa kile ambacho nilichokiona. Saido Ntibazonkiza kwangu kwa leo hakuwa bora zaidi, lakini mwingine Luis Jose Miquissone. Watu wanamtaka Miquissone yule, lakini wamesahau kwamba Miquissone katoka kwenye Al Ahly, timu kubwa, lakini kule alikuwa hapati airtime kubwa ya kucheza. Kwa hiyo sasa usitegemee yule Miquissone aliyotoka na moto hapa ndiyo Miquissone ambayo utamuona hapa, wakati unajua hakupata airtime za mechi mara nyingi. Kwa hiyo inabidi, ndio maana watu wanakwambia tulieni, kunyweni mtori, nyama zipo kwa chini. Na uzuri wa Miquissone, brain yake ni faster sana, anaingia kwenye mfumo, ana click vizuri. Ndio maana mimi kumtambua mchezaji mzuri waga nampima kwa vitu vitatu. Ya kwanza naangalia brain yake, maamuzi anayotoa yako vipi. Ya pili anapo receive mali, yani receive na kusambaza, naangalia. Lakini leo Miquissone akipewa mali unaona ana receive vizuri, ana dribble, akidribble ya pili inakuwa ndefu, akidribble. Kwa hiyo haya ni mambo madogo madogo ambayo yanatakiwa yafanyiwe wapi? Mazoezini, taratibu taratibu. Lakini Miquissone yani sio yule wa kusubiriwa muda mrefu. Ndio maana tunaambia muda si mrefu unamuona Miquissone yule. Ndio maana nakwambia Simba hii ni washa wifi na usizime data.
Tutaendelea kuizungumza Simba, lakini kubwa zaidi ambalo lipo mbele ni ngao ya jamii. Kitambo zaidi mnyama hajalishika kombe hili, maana mtani ameweza kuyakusanya yote haya. Kesho kutwa tu mnaingia ulingoni dhidi ya Singida Big Stars, hatimaye kileleni fainali yeyote kati ya Azam ama Young Africa. Mzee wa salute, mategemeo yapoje kwa upande wenu?
Ukicheka na nyani utavuna mabua. Na sasa hivi kwa Simba hii sitaki nicheke na nyani, kwa sababu malengo matano yote ambayo msimu uliopita hatukufanikiwa. Hivyo basi kwa usajili huu yale malengo matano yote ambayo yaliyopita ndio tunataka tumehamishia sasa hivi. Ndio maana nawaambia Simba hii washa wifi na usizime data. Kwa hiyo Simba Day imeisha, tunaingia sasa kule Tanga ambayo kuna hiyo. Hayo ni malengo madogo. Mapinduzi na ngao ya jamii, hayo ni malengo madogo mawili ambayo tuliokosa msimu uliopita. Kwa hiyo sasa na sisi kitu tulichokosa msimu uliopita ndio tunakihamishia msimu huu, kwa sababu investment ambayo iliyofanyika ni kubwa mno, wachezaji wenye kaliba ya juu, wenye profile kubwa, wengine walikuwa MVP huko. Ndio hivyo, yani inatakiwa usajili mchezaji. Wewe angalia mchezaji kama Fundo Che Malone jinsi leo alivyokuwa anaupiga mwingi. Yeye anapiga tackling, anaona kabisa huyu ameniacha. Inonga Kakave yeye anakuja anakava nafasi. Ndio tunataka wachezaji wa namna hii. Kwa hiyo kwa mimi binafsi siwadai viongozi. Na siku nyingine yoyote, manake binadamu asilimia kubwa yani amekuwa kama kinyonga, yani leo hii lakini kwa usajili huu viongozi, mimi hata bado mechi hazijachezwa siwadai, kwa sababu usajili ambao mimi niliokuwa na uhitaji wamenipa, alafu wameniongezea sasa katika vitu vingine ambavyo nilikuwa sina. Kwa hiyo mimi siwadai. Kwa hiyo sasa Robertinho ndo sasa tunamwachia timu bwana hii hapo, kwa sababu mwaka jana hukupata air time kubwa ya pre-season, sasa hivi umepata pre-season. Haya, sasa timu hiyo hapo, na imani msimu huu mtani namuonea huruma sana, atalia na kusaga meno, amini nakwambia, kwa sababu sijui hata nisemeje. Inshallah tukutane Tanga biidhnillah.
Shukrani.
Asante sana ndugu yangu.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.